Hii ni Kipepeo Digital TV. Mimi naitwa Elijah Beyeza. Habari ni kwamba shirika lisilokuwa la kiserikali linaitwa AHRN kwa kushirikiana na mashirika mengine pamoja na serikali ya mtaa Mbezi Beach B leo wamefanya usafi katika fukwe ya bahari ya Mbezi Beach, ambako mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Hasadi Mtambule aliweza kuzungumza, lakini wengine waliweza kuzungumza ni mkurugenzi wa shirika hilo la AHRN pamoja na mkurugenzi wa shirika linaitwa ECCCT pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbezi Beach B, lakini vile vile alizungumza balozi wa Saudi Arabia.
Kwanza
Tumsikilize mkuu wa wilaya ya Kinondoni alichokizungumza kuhusu watu kufanya usafi. Huyu hapa tumsikilize alichokisema.
Bichi hizi tunaweza tukapromote masuala ya utalii. Kwa hiyo tutatengeneza uchumi, tutatengeneza biashara za kutosha, tukatengeneza ajira na tukatengeneza mapato kupitia hizi. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wale wote wanaokaa pembezoni mwa hizi bichi, kwanza wao ndio wawe wa mfano, kwa sababu wanaishi hapa kila siku. Wawe wa mfano, wasitupe taka ovyo, lakini watusaidie kuratibu na kusimamia masuala ya usafi katika maeneo hayo. Lakini pia kwa wakazi wenzangu wa wilaya hii ya Kinondoni, usafi ni nidhamu, usafi ni heshima. Kwa hiyo kila mmoja, na sisi tuna kampeni ya mguu kwa mguu kwenye mitaa yetu kuhakikisha mitaa yote inakuwa safi na salama. Kwa hiyo kila mmoja pale alipo ahakikishe anatunza vizuri eneo lake, analihifadhi kwa kutotupa taka ovyo, kwa kutoacha taka zizagae, ziwe taka ngumu za aina yoyote au maji machafu yanayotiririka, kwa sababu tusipofanya hivyo maana yake tunajiharibia wenyewe. Tunaweza tukaingia kwenye magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, magonjwa ya kuhara, typhoid na magonjwa mengine ambayo kipindi hiki cha mvua tunaona ni magonjwa ambayo yanaongezeka kwa idadi. Kwa hiyo kila mmoja awe balozi, kila mmoja awe anatunza maeneo yake kuhakikisha anakuwa safi. Na kufanya hivyo si tu kwa uchumi na maendeleo na afya zetu, lakini pia tunatunza mazingira yetu ili yawe safi. Na hiyo ndio ajenda kubwa ambayo Rais wetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan muda wote ameendelea kuzungumzia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tukifanya hivi, maana yake tutatunza hii bahari ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, kwa sababu uchafu ukienda huko, mazalia ya samaki, coral beach zile zitaharibika, lakini mandhari mzuri hiyo itaweza kuharibika. Kwa hiyo tutekeleze haya maelekezo ya serikali kwa pamoja, tuhifadhi mazingira yetu kwa pamoja ili yatutunze zaidi na zaidi, yatupe manufaa sisi tulioko hapa leo na wengine wajao, na ili tuweze kuburudika zaidi na bichi zetu hizi. Nashukuru.
Majina naitwa Olivier Mwizi, mkurugenzi wa Africa Human Rights Network Foundation. Kutengeneza za kulinda mazingira. Kama mnavyoona hapa kulikuwa pachafu sana, hata ukileta watu 2000 hawawezi kuifanya siku moja waimalize. Ndo tunataka hii miezi kama mitatu tuwe tunafanya kila mwezi, lakini baada ya miezi mitatu tuwe tumeishaanza kufanya kila wiki, kila Jumamosi ya wiki tuwe tunawaleta wanafunzi na watu wengine ambao wanataka kuja kufanya usafi hapa beach. Yani tuwe tunaweza kuanzia kule Bagamoyo twende mpaka Kigamboni, na mimi naamini ni kitu ambacho kinawezekana. Tunaomba ushirikiano wa kila mtu na tutaweza kama wote tunafanya pamoja. Majina naitwa Olivier Mwizi, mkurugenzi wa Africa Human Rights Network Foundation.
Jina lako na title.
Lucky Michael, mkurugenzi mtendaji EC. Leo tutakuwa na zoezi la usafi, lakini baada ya hapa tutakuwa na zoezi la utoaji wa elimu ya mazingira ili kila mmoja aweze kufahamu umuhimu wa kutunza mazingira. Swala la utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka, lakini bado watu wanakuwa ni wazembe, lakini bado uelewa ni hafifu, na ndio maana tunaona swala la utunzaji wa mazingira bado sio mzuri. Tukiangalia fukwe zetu na kipindi hiki cha mvua tunaona changamoto ni kubwa, lakini tunaendelea kutoa rai kwa jamii, kutoa rai kwa wazalishaji waweze kuungana nasi, maana zoezi hili ni endelevu, ili tuweze kupata nguvu ya pamoja katika kuhakikisha elimu inawafikia wadau wengi na watu wengi, lakini mazingira yetu yanakuwa safi, ili tuendelee kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu katika nchi yetu unakuwa kwa kasi kubwa, lakini sambamba na hilo kuhakikisha kwamba utalii unakuwa ni sehemu ya kuleta watu wageni kwa wenyeji katika fukwe zetu. Asanteni sana.
Jina lako na title.
Lucky Michael, mkurugenzi mtendaji EC.
Kwa majina naitwa Asha George Voniatis, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B. Tumewekeza sana pia katika fukwe kufanya usafi kwa sababu naamini kwanza fukwe zetu zinapokuwa safi ni mojawapo ya kukaribisha utalii, kwa sababu tunajua utalii ni moja ya kitu ambacho kinanyanyua uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tuna viumbe wa bahari ambao wako baharini kama samaki, ambayo pia hii ni malighafi kwa nchi na yenyewe ni moja ya vitu ambavyo vinanyanyua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo watu wanapotupa taka kwa mfano kama hizi za plastiki, hizi ni hatari sana kwenda kupoteza viumbe ambavyo viko baharini. Niendelee kutoa rai kwa watu ambao wanatupa taka ovyo hasa za plastiki. Hizi zote zinasombwa na kuja baharini, kwa hiyo zinakwenda kuwa hatari.